Asubuhi ya leo, ndugu na dada, hebu tukaingia katika kitabu cha Hesabu 28, Numbers 28, na tutaanzia hapo 1, tusomee 1 na 2.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Athana wĩre ciana cia Isiraeli imenyagĩrĩre ũhoro wothe wa kũndutĩra indo iria ndutagĩrwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya, o na irio ciakwa iria ndutagĩrwo cia mahaki ma gũcinwo na mwaki, marĩa matũmaga njigue mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega.
Ati kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, waagize hao wana wa Israeli uwaambie, matoleo yangu, chakula changu cha sadaka zangu ziongezwayo kwa moto za harufu ya kupendeza kwangu mimi, mtaangalia kuzisongeza kwangu wakati upasao. Bwana asifiwe. Tunaona hapa Bwana akidai kwamba hizo sadaka zote ni zake. Kwa hivyo hata wanapoleta sadaka, kumbuka sio ati kuna kitu wanapatia Mungu, wanamrudishia tu kile ambacho yeye amewabariki nacho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanasema sadaka zangu, chakula, matoleo yangu, chakula changu cha sadaka zangu zisongezwao kwa moto za harufu ya kupendeza kwangu mimi, mtaangalia kuzisongeza wakati ufaao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Bwana anaziita ni zake. Kumbuka hata Bwana alisema everything duniani, vyote ambavyo vimejaza ulimwengu, vyote ni vyake. Hata akiwa na njaa sio lazima akuambie. Bwana apewe sifa, sababu kila kitu ni yake. Na sasa anasema waangalie kwamba sadaka zake zote zinatolewa wakati ambao umeamuriwa, wakati upasao. Hebu tuendelee 3.
Ũkĩmeere atĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihaki rĩa indo cia gũcinwo na mwaki rĩrĩa mũrĩrutagĩra Jehova. Mũrĩrutaga hingo ciothe o mũthenya tũtũrũme twĩrĩ twa mwaka ũmwe tũtarĩ na kaũũgũ, nĩ ũndũ wa ihaki rĩa njino.
Soma mpaka 8.
Gatũrũme kamwe nĩkarutagwo rũcinĩ, nako karĩa kangĩ karutagwo hwaĩ-inĩ gũtanatuka. Tũrutanagĩrio hamwe na gĩcunjĩ kĩa ikũmi kĩa eba ng'ima ya mũtu mwega mũhinyu mũno, ĩtuĩke ihaki rĩa mũtu, na ĩtukanagio na gĩcunjĩ gĩa kana kĩa hini ĩmwe ya maguta marutĩre wĩra wa kũhurahurwo magekĩrwo wega. Rĩu nĩrĩo ihaki rĩa njino rĩa gũtũũra rĩrutagwo hingo ciothe, naguo ũhoro ũcio nĩguo wathanirwo o kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, atĩ ihaki rĩu rĩrutagwo rĩa gũtuĩka mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega, rĩrutĩirwo Jehova na ũndũ wa gũcinwo na mwaki. O nacio indo iria irutagwo cia gũcinwo cia kũnyuo cia igongona ciarĩo ituĩke gĩcunjĩ gĩa kana kĩa hini ĩmwe nĩ ũndũ wa gatũrũme kau kamwe ga tũu twĩrĩ. Naho handũ harĩa hatheru nĩho agaitaga ndibei ĩyo ndũrũ ĩtuĩke kĩndũ kĩrĩa kĩrutĩirwo Jehova. Nĩho mũgaitĩra ndibei ĩyo ndũrũ. Naho handũ hatheru nĩho agaitaga ndibei ĩyo ndũrũ, ũgaitanga ndibei ĩyo ndũrũ ĩtuĩke kĩndũ kĩrĩa kĩrutĩirwo Jehova. O nako gatũrũme kau kangĩ ũkarutage hwaĩ-inĩ gũtanatuka, na karutanagĩrio na ihaki rĩa mũtu, o na indo iria irutagwo cia kũnyuo cia igongona o ta ũrĩa irutagwo rũcinĩ, nĩgetha gũtuĩke ihaki rĩa njino rĩa gũtũma mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũiguo nĩ Jehova.
Ati nawe utawaambia, hii ndiyo sadaka isogezwayo kwa moto mtakaomsogezea Bwana, wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu wawili kila siku, wawe sadaka ya kuteketezwa ya siku zote. Kwa hivyo wanaambiwa wawe sasa wakitoa wanakondoo wawili waume ambao ni wakamilifu, watolewe siku zote. Mwanakondoo mmoja atasogezwa asubuhi. Kwa hivyo asubuhi kutakuwa na Sadaka ya asubuhi mwanakondoo mmoja, mwanakondoo wa pili asogezwe tena jioni. Kwa hivyo asubuhi kutakuwa na sadaka imetolewa, jioni tena kutakuwa na sadaka ingine imetolewa. Bwana apewe sifa. Sadaka ya kuteketezwa ya siku zote. Kwa hivyo mwanakondoo mmoja utamteketeza asubuhi na mwanakondoo wa pili utamsongeza jioni, pamoja na sehemu ya 10 ya efa ya unga mwembamba kuwa sadaka ya unga uliochanganywa na robo ya hini ya mafuta ya kupondwa. Ni sadaka ya kuteketezwa siku zote iliyoamriwa huko katika mlima wa Sinai, iwe harufu ya kupendeza, sadaka ya kusogezwa kwa Bwana kwa moto. Sadaka yake ya kinywaji itakuwa robo ya hini na mwanakondoo mmoja, hiyo sadaka ya kinywaji. Na kileo utamiminia Bwana katika mahali hapo patakatifu. Na mwanakondoo wa pili utamsongeza wakati wa jioni, kama ile sadaka ya unga ilivyosogezwa asubuhi, na kama sadaka yake ya kinywaji. Ndivyo utakavyoisogeza, ni sadaka ya kusogezwa kwa moto, ni harufu ya kupendeza kwa Bwana. Kwa hivyo tunaona hapa ati mwanzo wa kila siku, every day in the morning, kuna sadaka inatolewa ya kuteketezwa kwa moto, na kila jioni again sadaka ambayo ni inateketezwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanaanza kila every day inaanza na sadaka na inamalizika na sadaka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna kuabudu Mungu in the morning and in the evening. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio tu jambo ya siku moja, wanaambiwa hiyo itakuwa ni ya kila siku. Every day kuna hiyo sadaka. Kwa hivyo Waisraeli wakiamka every morning kuna hiyo sadaka, na jioni tena kuna sadaka ingine ambayo tena ya kuteketezwa. Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba dhambi ni ya kila siku, tunategemea Mungu kila siku. Uwepo wa Mungu tunahitaji kila siku. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na tunaona hapa kuna jinsi wanaambiwa wawe wakimwabudu Mungu na hii njia. Kwa hivyo ni every morning, every evening. Bwana asifiwe. Na ukiangalia hata katika kitabu cha, hebu soma hapo Psalms 55:17. Zaburi 55 kuanzia hapo 17.
Hwaĩ-inĩ na rũcinĩ ona ningĩ mĩaraho no ng'ung'uage o ngĩcayaga, nake mũgambo wakwa nĩekũigua.
Tunaona hapa hata mtunga Zaburi akisema, jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Bwana apewe sifa. Tunaona hata mtunga Zaburi akisema asubuhi hata na jioni, kila wakati atakuwa akienda mbele za Bwana, Bwana asikie sauti yake. Kwa hivyo tunaona maisha ya maombi hata katika kuomba Mwenyezi Mungu sio jambo tu tunafaa kufanya wakati kuna sherehe fulani au kuna jambo kubwa imefanyika au sababu niko na mahitaji fulani. Wao tunaona vile Mungu anawafunza wawe wakimwabudu. Anawaambia kila asubuhi mnaanza hivi, kila jioni mnamalizia hivi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ni watu ambao hakika watakuwa sasa wakimwabudu Mungu every morning and every evening. Kwa hivyo siku inaanza na Bwana na hata inaisha na Bwana. Sio kama vile wengi wetu huamka na tunakumbuka maombi tu wakati wa Sunday. Bwana asifiwe. For them tunaona inafaa kuwa sasa ni kila siku. Wakati jua inatokea, wakati jua inaenda chini. Kwa hivyo kila wakati asubuhi na jioni wanaambiwa wawe wakifanya hii sadaka. Bwana apewe sifa. Kumbuka hawa ni watu ambao Bwana anatayarisha sababu ya kuingia katika nchi ya ahadi. Na sasa anawaonyesha vile watakavyomwabudu. Anawafunza vile watakuwa wakitenda kila siku. Bwana asifiwe. Na hii ya kwanza wanaambiwa every morning, every evening kuwe na hiyo sadaka ambayo Bwana anasema kwamba ni harufu ya kupendeza kwa Bwana. Kwa hivyo itamfurahisha Bwana kuona hawa watu wakitii, wakitenda vile amewaambia, wakirudia rudia hii mambo every day, kila wakati wanatenda hiyo jambo, itakuwa ni jambo ambayo inamfurahisha Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo waendelee katika kumwabudu. Hebu tusome sasa 9 na 10.
O naguo mũthenya wa Thabatũ nĩũkarutaga tũtũrũme twĩrĩ twa mwaka ũmwe tũtarĩ na kaũũgũ.
Natuo tũrutanagĩrio na icunjĩ 2 cia 10 cia eba ng'ima ya mũtu ũrĩa mwega mũhinyu mũno, ũtuĩke ihaki rĩa mũtu ũtukanĩtio na maguta, o na indo iria irutagwo cia kũnyuo cia igongona ciarĩo. Rĩu nĩrĩo ihaki rĩa njino rĩa kũrutagwo mĩthenya yothe ya Thabatũ, hamwe na ihaki rĩu rĩa njino rĩa gũtũũra rĩrutagwo hingo ciothe, na indo iria irutagwo cia kũnyuo cia igongona ciarĩo.
Ati tena katika siku ya Sabato watasongeza wanakondoo wawili waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu, pamoja na sehemu ya 12 ya efa za unga mwembamba kuwa sadaka ya unga uliochanganywa na mafuta, pamoja na sadaka yake ya kinywaji. Hii ndiyo sadaka ya kuteketezwa ya kila Sabato. Zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote pamoja na sadaka yake ya kinywaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tena wanaambiwa kila Sabato itakapofika. Kwa hivyo wakihesabu 7 days, the seventh day, kila Sabato wanaambiwa kwamba kutakuwa tena na wanakondoo wawili wa kutolewa. Kutakuwa tena na sadaka ingine ambayo itatolewa siku ya Sabato. Watasogeza wanakondoo wawili waume mwaka wa kwanza wakamilifu, pamoja na sehemu ya 12 ya efa ya unga mwembamba kuwa sadaka ya unga uliochanganywa na mafuta pamoja na sadaka yake ya kinywaji. Kwa hivyo watatoa tena sadaka ingine wakati wa Sabato. Na tena wanaambiwa hiyo sadaka watakaotoa wakati wa Sabato, ile waliambiwa wawe wakitoa kila siku, pia nayo pia itatolewa hiyo hiyo siku. Bwana apewe sifa. Sababu hapa tunaambiwa kwamba hii ndiyo sadaka ya kuteketezwa ya kila Sabato, zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote pamoja na sadaka yake ya kinywaji. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii ya Sabato tena itakuwa ni nyongeza ya ile sadaka ya kila siku. Bwana asifiwe. Sio kumaanisha sababu sasa ni Sabato, ile wanatoa ya Sabato hiyo imetosha, waache ile wamekuwa wakifanya kila siku. Hata hiyo ya kila siku itaongezewa pamoja na hii ambayo ni ya Sabato. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kama kusema siku ya Sabato watatoa hata mara mbili zaidi. Bwana asifiwe. Si ati kwamba uache vile umekuwa ukitembea na Mungu from Monday useme leo ni Sunday, tumetoka kanisani, tumehubiriwa, tumeomba, hiyo imetosha. If wewe uomba kila siku zaidi, hata ukifika nyumbani, hata kama ni siku hiyo ya Sabato, enda na uombe bado. Bwana asifiwe. Sio kumaanisha sababu ni Sabato wamepewa ndio wakati wa Sabato wanapumzika kutoka kwa kazi zao, lakini sio kwa ibada, sio katika kuabudu Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kumbuka kuna yule ambaye halali anakutafuta usiku na mchana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata siku ya Sabato hawa wanaambiwa zaidi. Mlikuwa hivi, nimewambia muwe mkitoa kila siku asubuhi na jioni. Kwa hivyo kuna sadaka ya asubuhi, kuna sadaka ya jioni. Lakini Sabato ikifika, ile sadaka watatoa bado ya asubuhi na ya jioni itatolewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata hiyo wakati wa Sabato ni zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata tunapopumzika kimwili wakati wa Sabato, tukumbuke kiroho tufai kulala. Bwana asifiwe. Tufai kusema today is a Sunday, sasa nimepumzika, ona hata sitaomba leo. Leo ni Sunday, ni siku hata unapumzika from any spiritual matter. Bwana apewe sifa. Omba zaidi. Bwana asifiwe. Usisonge nyuma, zidi kuomba, usipumzike. Zidi zaidi katika hata kumtafuta Mungu, katika kumuomba Mungu. Alafu kitu ambacho ni sad ni kwamba kwa wengine hata hiyo Monday, Tuesday, Wednesday huwa hawamtafuti, huwa hawamuiti, huwa hawamuombi. It is only on Sunday. Bwana asifiwe. Kwa wengine wetu unaweza pata hiyo Sunday peke yake hata ndio watu wanamuomba Mungu. But hawa wana wa Israeli tunaona Bwana akiwafunza kumwabudu. Anawafunza wamwabudu every morning, every evening, kila siku, hata siku ya Sabato zaidi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa ni watu ambao hata katika safari zao ni watu ambao wamejawa na kuabudu Mungu. Jina la Mungu halikosekani kinywani mwao. Every family inajua Mungu. Bwana apewe sifa. Sababu wanajua kila asubuhi, kila jioni, kila siku na hata kila Sabato. Every time wanamwabudu Mungu. Ni family ambazo zinakuwa hawatamsahau Mungu. Bwana apewe sifa. Ni watu ambao wanaenda wakikaribia Mungu zaidi na zaidi. Na unaona Bwana ndiye anawafunza, anawaonyesha jinsi ya kumwabudu. Bwana asifiwe. Sababu kumbuka, hawa sasa ndio wale Bwana atatumia Kwenda kuingia Canaan na kuchukua kile ambacho Bwana alikuwa amewaahidi. Hebu tuendelee. Soma 11 to 15.
Na rĩrĩ, o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mĩeri yanyu-rĩ, rutagĩrai Jehova ihaki rĩa njino, narĩo rĩtuĩke ndegwa igĩrĩ itarĩ ngũrũ na ndũrũme ĩmwe, o na tũtũrũme mũgwanja twa mwaka ũmwe tũtarĩ na kaũũgũ. Na harutanagĩrio na ndegwa o ndegwa icunjĩ 3 cia 10 cia eba ng'ima ya mũtu ũrĩa mwega mũhinyu mũno wa gũtuĩka ihaki rĩa mũtu
Amen. Umefika?
ũtukanĩtio na maguta, na icunjĩ 2 cia 10 cia mũtu ũrĩa mwega mũhinyu mũno ũrutanĩirio na ndũrũme ĩyo ĩmwe ĩtuĩke ihaki rĩa mũtu ũtukanĩtio na maguta. O nakĩo gĩcunjĩ kĩmwe gĩa 10 kĩa mũtu ũrĩa mwega mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta ũrutanĩrio na gatũrũme o gatũrũme ĩtuĩke ihaki rĩa mũtu. Nacio indo icio-rĩ, nĩcio ihaki rĩa njino rĩa gũtũma mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũiguo nĩ Jehova na ũndũ wa gũcinwo na mwaki. Na rĩrĩ, indo iria irĩrutagwo ituĩke indo cia kũnyuo cia igongona-rĩ, nĩ nuthu ya hini ĩmwe ya ndibei nĩ ũndũ wa ndegwa ĩmwe, o na gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩa hini ĩmwe nĩ ũndũ wa ndũrũme ĩmwe, o na gĩcunjĩ gĩa kana kĩa hini ĩmwe nĩ ũndũ wa gatũrũme kamwe. Rĩu nĩrĩo ihaki rĩa njino rĩa mweri o mweri mĩeri-inĩ yothe ya mwaka mũgima. Ningĩ Jehova arutĩrwo thenge ĩmwe ĩtuĩke igongona rĩa mehia, na ĩrutanĩrio na ihaki rĩa njino rĩu rĩa gũtũũra rĩrutagwo hingo ciothe, hamwe na indo iria irutagwo cia kũnyuo cia igongona cierĩ.
Amen. Tena katika mianzo ya miezi yenu mtamsogezea Bwana sadaka ya kuteketezwa, nayo ni ng'ombe waume wadogo wawili na kondoo mume mmoja na wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 7, pamoja na sehemu 13 za efa ya unga mwembamba kuwa sadaka ya unga uliochanganywa na mafuta kwa kila ng'ombe, na sehemu ya 12 za unga mwembamba kwa sadaka ya unga uliochanganywa na mafuta kwa huyo kondoo mume mmoja, na sehemu ya 11 ya unga mwembamba uliochanganywa na mafuta kuwa sadaka ya unga wa kila mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa ya harufu ya kupendeza, ni sadaka iliyosogezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Tena sadaka zake za vinywaji zitakuwa nusu ya hini ya divai kwa ng'ombe, na sehemu ya tatu ya hini kwa kondoo mume, na robo ya hini kwa mwanakondoo. Hii ndiyo sadaka ya kuteketezwa kwa kila mwezi katika mwezi yote ya mwaka. Tena mbuzi mume mmoja kwa sadaka ya dhambi kwa Bwana itasogezwa zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote, pamoja na sadaka yake ya kinywaji. Bwana apewe sifa. Sasa wanaambiwa, tumeona wakiambiwa kila asubuhi, kila jioni, then wanaambiwa every week, sababu tukisema sabato ni kumaanisha kila wiki. Kwa hivyo mwanzo wa kila wiki tunaona sabato ikifika kuna tena sadaka ambayo inatolewa. So in the beginning of every day na mwisho wa siku kuna sadaka. Again, kila wiki tunaona tena kuna sadaka ya kila wiki. Kwa hivyo mwanzo ni kama kusema wakienda kuanza wiki hii already kuna sadaka imetolewa. Bwana apewe sifa. Zaidi ya hiyo tunaona tena wakiambiwa kila mwezi kuwe na sadaka ingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo the beginning of every month tena ni sadaka ingine. Ni kama kusema mwezi ukienda kuanza kuna vile tena tunarudi kwa Bwana sababu ya hiyo mwezi. Bwana apewe sifa. Ni kama celebration, vile tunasema Happy New Year, tunafurahia na tunaomba, au hata kila mwezi. Bwana asifiwe. Kila wiki, kila siku. Bwana apewe sifa. Ni kama it's like tunaenda kusema kuabudu Mungu sio jambo ambayo tutakuwa tukisema tunangoja Christmas ama Easter peke yake. Bwana apewe sifa. Sababu ni ushirika na Mungu. Na tunaona haya yote Bwana akiambia Israel kutakuwa na ushirika fulani ambayo haina watu wengine duniani.
Hakuna watu wengine duniani wako na ushirika kama huo na Mungu. Bwana apewe sifa. Sababu hawa ni every morning, every evening, every week, every month. Bwana asifiwe. Ikianza mwezi wanajua lazima turudi kwa Bwana. Wewe unaweza, kuna wengine tunaona mwezi ikianza kuanza, watu hata wengine washabandika mwezi, wameipatia jina. Bwana asifiwe. Wakitukana January sababu ya njaa. Bwana apewe sifa. Wakati wao unasema vile, nakumbuka una nguvu kinywani mwako. Hawa nao ni waende washukuru mbele za Bwana. Hawa nao ni waabudu Mungu wao. Hawa nao ni kama it is as if wanajipeana kwa Mungu zaidi. Bwana apewe sifa. Sababu tunaona hata kuna sadaka ambayo inatolewa ambayo ni ya dhambi. Kwa hivyo dhambi zote tumefanya hii mwezi, kuna vile tunasamehewa as we go into this new month. Inakuwa ni kama jambo lingine jipya. Bwana asifiwe. And every family understands. Wewe juu kile unaona baba akitenda, hata watoto wanaelewa ni nini tunafanya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii nyumba inakuwa ni nyumba ambayo iko established katika mambo ya Mungu. Ni nyumba ambayo haiwezi ikatingizwa. Hauwezi ukaleta uongo mwingine. Hautakuja ukasema nipatie hao vijana nikawatahiri, nikawafunze mambo mazuri. Already kuna yale Mungu amewafunulia. Bwana asifiwe. Already kuna vile mumewashikilia katika ibada. Na ni ibada ambayo Mungu ndiye amewafunulia. Yeye ndiye amewaonyesha muniabudu na hii njia. Na kumbuka ananena na hiki kizazi. Bwana asifiwe. Kabla hawajavuka waingie waende na kuchukua Canaan. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo the moment wataingia huko Canaan, wataanza kuona mambo tofauti. Wataona watu ambao wamekuja kule ambao wako na tabia tofauti. Canaan, kumbuka, ni dhambi imejaa, kumeharibika. Bwana alisema ya kwamba amewapatia muda na muda wao sasa umeshafika mwisho. Dhambi yao imeshazidi, imepita kiasi. Na sasa imefika wakati Canaan wale walikuwa kule waondolewe na Israel waichukue kama nchi yao. Bwana apewe sifa. Na tunaona sasa watu ambao watakuja katika hiyo nchi. Hiyo nchi wale walikuwa mbeleni walikuwa ni wachafu, wamechafuka machoni pa Bwana. But hawa ambao Mungu anakuja kuwaweka hapa, anawafunza hata jinsi ya kuabudu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo itakuwa ni a change. Nchi yenyewe itaona difference. Kama nchi ingekuwa na sauti ya kuongea, itaona big difference. Wale walikuwa na dhambi ya aina fulani. Hao wamekuja ni watu ambao wanaabudu asubuhi, wanaabudu jioni, wanaabudu wiki siku ya every week, wanaabudu kila mwezi. Bwana apewe sifa. Kila wakati wako katika hali ya kuabudu. It's a new thing, which means hata nchi yenyewe, hata kama ni mvua haiwezi kosa kunyesha kule. Bwana asifiwe. Hata kama ni baraka haziwezi kosekana pale. Hata kama ni mtu anasema amepanda, lazima itatokea. Bwana asifiwe. Already nchi haiwezi tema hawa, sababu nchi ya Canaan ni kutema, inatema wale walikuwa before. Tukikumbuka tukisoma. Bwana asifiwe. Already wale walikuwa mbeleni ni kutemwa, wanatemwa na nchi hiyo because they are too sinful. Dhambi zao ni nyingi. But hawa ambao Mungu ana replace, tunaona akiwafunza kuabudu. Bwana asifiwe. Sasa hawa, it is unlikely nchi kuwatupa wakiwa katika hali hii. Bwana asifiwe. Hali ambayo wakati wote they are inviting the presence of God. Bwana asifiwe. Kila wakati ni Bwana, Bwana, asubuhi, jioni, wiki, mwezi. Bwana asifiwe. Kila wakati wako na Mungu. Mwanzoni mwa mwezi sasa kuna hii toleo na wameambiwa vile watatoa. Na katika kazi hii tunaona wakati wanaendelea kufanya hivi ni kama njia tena ya kumheshimu Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana anaheshimika katika hiyo nchi, anaheshimika katikati ya watu wake. Bwana asifiwe. Anahubiriwa, sababu hata mgeni akiwa kati yenu atauliza nini mnafanya? In a way mnamhubiri Mungu wenu. Bwana asifiwe. Katika kuabudu kwenu, sababu wanaabudu bila kuwa na aibu, sio kujifungia. Watajifungia wakitoa hii sadaka, itatolewa nje. Bwana apewe sifa. Wale makuhani wakiwa pale wakitoa hii sadaka, hata wakati wanatoa sadaka ili sasa waombee Israel, waondoe dhambi Israel, tunaona ni mambo ambayo hata mgeni akiwa pale atauliza swali. Bwana asifiwe. Na anaona watu ambao wanaabudu. Sisi tukiwa na wageni tutajificha kuabudu. Kuna wengine hata mkiwa wageni hapo wataabudu hata mkiwa kazini. Bwana apewe sifa. Hawataogopa, wataweka mikeka yao na kuabudu. Bwana asifiwe. Wale sisi tunajificha, tunasema wacha wageni waende. Bwana asifiwe. Ni kama tunamuonea Mungu haya. Bwana asifiwe. But hawa wanafunzwa waabudu kila wakati. Although nao kuna wakati itafika tuone dhambi itakapoingia, kuna mahali itafika hata Bwana atawaambia hata hiyo nini yenu hainifurahishi sasa.
Sababu dhambi imeingia kati yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wakati tunaabudu isiwe tu ni kama desturi, wacha iwe kutoka ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo waabudu. Na katika kitabu cha Colossians hapo 2:16, hebu tusomee Wakolosai. Soma tu hapo 2:16, 17. Wakolosai 2, chapter 2 verse 16, 17.
Hakĩrĩ ũguo-rĩ, mũtikanareke mũndũ o na ũrĩkũ amũcirithie ũhoro-inĩ wa irio iria mũrĩrĩaga, kana wa kĩrĩa mũnyuaga, o na kana mũthenya mwamũre, kana wa karũgamo ka mweri, o na kana mũthenya wa Thabatũ, nĩgũkorwo maũndũ macio no kĩĩruru kĩa maũndũ marĩa magoka, ĩndĩ ma yamo nĩ ya Kristo.
Bwana asifiwe. Ati mambo hayo yote ambayo tunaona hata hao tunasoma kuhusu ni kivuli ya ile mambo ambayo inakuja, yani ni Kristo, because Kristo alipokuja alifulfill hiyo yote. Bwana apewe sifa. Alitenda hata alifulfill hiyo yote. Ati mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu ya mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli ya mambo yajao, bali mwilini wa Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kivuli cha mambo yajao, bali mwilini wa Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata Kristo alipokuja, sababu yeye ndiye alikuja na akawa hiyo sadaka. Bwana asifiwe. Hiyo sadaka ambayo haina mawaa. Yeye ndiye alikuwa akawa hiyo sadaka. Bwana apewe sifa. But tunaona kwamba kuna kumwabudu Mungu na Waisraeli wanafunzwa na kuonyeshwa fanyeni hivi, fanyeni vile. Hebu tuendelee hapo 16. Endelea 16 to 25.
Na rĩrĩ, mweri wa mbere o mũthenya wa 14 waguo nĩguo wa Bathaka ya Jehova, o naguo mũthenya wa 15 wa mĩthenya 7, naguo mũthenya wa mbere nĩmũkagĩaga na ũngano mwamũre ũkoniĩ ũndũ wothe, na mũtikaruta wĩra o na ũrĩkũ wa ndũire. No rĩrĩ, mũkarutaga indo cia gũcinwo na cia ihaki rĩa njino rĩa kũrutĩrwo Jehova, nacio nĩ ndegwa igĩrĩ itarĩ ngũrũ, na ndũrũme ĩmwe, o na tũtũrũme 7 twa mwaka ũmwe, na mũcimenyerere itigakorwo na kaũũgũ, na mũcirutanĩrie na ihaki rĩacio rĩa mũtu, o mũtu ũrĩa mwega mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta, naguo ũrutwo icunjĩ 3 cia 10 cia eba ng'ima nĩ ũndũ wa ndegwa ĩmwe, o nacio icunjĩ 2 cia 10 nĩ ũndũ wa ndũrũme ĩmwe, nakĩo gĩcunjĩ kĩmwe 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 gĩa 10 kĩrutwo nĩ ũndũ wa gatũrũme o gatũrũme ga tũu 7, o na ningĩ thenge ĩmwe ĩrutwo ĩtuĩke igongona rĩa mehia, nĩguo mũhoroherio nayo. Indo icio mũgacirutanagĩria hamwe na igongona rĩrĩa rĩcinagwo rũcinĩ, rĩu nĩ rĩa gũtũũra rĩrutagwo hingo ciothe. Na rĩrĩ, nĩ ihinda rĩa matukũ 7 rĩkĩrũmanĩrĩrio mũkarutaga irio icio irutagwo cia gũcinwo na mwaki, cia gũtũma mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũiguo nĩ Jehova. Nacio irutanagĩrio hamwe na ihaki rĩa njino rĩu rĩa gũtũũra rĩrutagwo hingo ciothe, o na indo iria irutagwo cia kũnyuo cia igongona ciarĩo. Ningĩ mũthenya wa 7 mũgĩe na ũngano ũngĩ mwamũre ũkoniĩ andũ othe, na mũtikaruta wĩra o na ũrĩkũ wa ndũire.
Ati tena mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi ni Pasaka ya Bwana. The first month Siku ya 14. Sasa tuseme kama mwezi wa kwanza wa mwaka ni January, kwa hivyo 14th. Bwana asifiwe. Siku ya 14 ya mwezi ni Pasaka ya Bwana. Siku ya 15 ya mwezi huo patakuwa na sikukuu na sikukuu. Mkate usiotiwa chachu utaliwa muda wa siku 7. Siku ya kwanza patakuwa na kusanyiko takatifu, hamtafanya kazi yoyote ya utumishi, lakini mtasogeza sadaka kwa njia ya moto, sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana, ng'ombe waume wadogo wawili na kondoo mume mmoja na wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza 7 watakuwa wakamilifu kwenu, pamoja na sadaka zake za unga, unga mwembamba uliochanganywa na mafuta. Mtasogeza sehemu ya 13 kwa ng'ombe mmoja na sehemu ya 12 wa kondoo mume, na sehemu ya 11 mtasongeza kwa kila mwanakondoo, wale wanakondoo 7. Tena mtasongeza mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu. Mtasogeza wanyama hao zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya asubuhi, iliyo sadaka ya kuteketezwa siku zote. Mtasogeza sadaka kwa mfano huu kila siku muda wa siku 7. Chakula cha sadaka ilisogezwa kwa moto ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Itasogezwa zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote, pamoja na sadaka yake ya kinywaji. Na siku ya 7 mtakuwa na kusanyiko takatifu, hamtafanya kazi yoyote ya utumishi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona again Bwana akiwanenea kuhusu siku ya Pasaka. Kwa hivyo on the first month, mwaka umeanza, ni mwezi wa kwanza tu, kuna tena ile sadaka ambao watatoa sababu ya Pasaka. Sababu ni siku ya Pasaka, siku ambao wanakumbuka ukombozi wao kupitia damu. Sababu kumbuka, hiyo ndio wakati walipaka damu kwenye mimo ya milango yao, na kifo iliposhuka haikuingia katika nyumba yao. Bwana apewe sifa. Wakawa wa kuokolewa. Kwa hivyo hiyo ndio kama mwanzo wa ukombozi wao, na hiyo siku wanaambiwa waikumbuke, na ikawa marked on the first month. Kwa hivyo kila mwaka wakianza, kuna celebration ya kukumbuka tulikombolewa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata mwaka ukianza, tunaona again hiyo the 14th day tunaona kuna dedication. Kwa hivyo hii ndio tunaweza ona ya every year. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mwaka kuna kukumbuka Mungu alitukomboa, Mungu alitutoa Misri. Tulikuwa we were slaves, lakini akatutoa Misri. Alimaliza wa Misri, lakini sisi akatuokoa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inakuwa wakati wa kukumbuka kile walipitia Misri. Bwana apewe sifa. Na hii sasa ni ya kila mwaka. Every year they remember. Na again wanapokumbuka hii kila mwaka, kumbuka kila mwezi bado kuna ile sadaka wanatoa. Kila wiki kuna ile sadaka tena wanatoa. Kila siku kuna ya asubuhi na ya jioni. Bwana apewe sifa. Watu ambao hakika kuabudu kwao Mungu hakuwezi linganishwa na watu wengine. Bwana asifiwe. Wengine tukiangalia ndio tunaweza tafuta Mungu only when tuko na mahitaji. Mtu anasema ai, niko na jambo fulani inanisumbua, wacha niende nitafute Mungu. Niko na mambo fulani, wacha niende niangalie kama kuna mtumishi wa Mungu ataniombea. Bwana asifiwe. But for Israel tunaona it's different. Hawa sio watu wanaomba sababu ya shida. Hawa sio watu ambao wanaabudu sababu ya ukosefu. Bwana asifiwe. In fact it's the opposite. They are so blessed ya kwamba wanakumbuka Mungu in every step. Bwana asifiwe. Asubuhi, jioni, kila wiki, kila mwezi, every year tena kukumbuka tulikombolewa. Bwana alitutendea jambo. We are not here sababu ya nguvu yetu. Hatuna hizi baraka sababu ya uweza wetu. Hatuko katika hii nchi sababu ya nguvu zetu. Kunaye aliyetukomboa. Tulikuwa slaves lakini alitukomboa. Kuna jambo alituahidi na leo ametupatia. Bwana asifiwe. There is thanksgiving. There is remembering kile Mungu amewatendea. Bwana apewe sifa. Ndio ni miaka mingi wanafunzwa hii, but even us we can learn. Tunaweza jifunza katika vile vile hawa watu walikuwa wanaabudu Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wengi siku ya leo kuabudu kwetu ni only wakati shida imekusukuma. Only wakati mambo imekuwa mabaya mpaka unaona hakuna mlango mwingine imefunguka, ni ya kanisa pekee unaingia.
Bwana asifiwe. Sababu kila mahali zimefungwa, wamekataa. Application wapi huku vile, but the only place haijafungwa ni church. Hapo sasa ndio mtu anaingia na anakaa akiwa na huzuni. Bwana asifiwe. But after Mungu ametenda, hakuna kukumbuka Mungu tena, hakuna kuabudu tena, hakuna kujaribu hata kusearch, hakuna. Bwana asifiwe. Because mtu anaona I am niko sawa. But Israel hawakuwa wanatoa hizi sadaka zote sababu kuna jambo imefanyika. Bwana asifiwe. Instead ni kama statement, tumebarikiwa. Kila wakati unaona hiyo na hizi mbuzi na hizi nini zote zikitolewa kule, it's like kuonyeshana wako na uhusiano na Mungu. Bwana asifiwe. We are blessed, lakini hatusahau Mungu wetu. Every morning tunamkumbuka. Hata kila mwaka ikifika wakati tunasema Happy New Year, au wanaenda na kusema one day tulikuwa slaves, na siku kama ya leo Mungu akatukomboa. Bwana asifiwe. Alikuja na akatutoa. So inakuwa ni celebration ya matendo ya Mungu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine anaharakisha na kusema kanisa itaisha saa ngapi? Hizo mbuzi zinaisha, nyama ni kuisha inaisha. Nakumbuka watu ni wengi kule, itaisha saa ngapi? But hawa, hiyo inakuwa ni celebration ya masiku. Bwana asifiwe. Wana celebrate tena after that kuna siku ambazo wana celebrate wakila mikate ambayo haijatiwa chachu. Bwana apewe sifa. Yaani as in, inawakumbusha kile Mungu aliwatendea. Bwana asifiwe. Kuabudu ndugu na dada. Bwana asifiwe. What tunaona siku ya leo ni kuabudu Mungu. How do we worship God sisi wenyewe siku ya leo? Ama yetu tu ni sasa hata pastor akiombea uko aje, bado niko sawa. Wera bado ile kazi bado inaendelea. Mambo bado iko sawa sawa. Bwana asifiwe. But now jambo ikitendeka, wacha sasa nitafute Mungu. Bwana asifiwe. Hebu ndugu na dada tuliitie jina lake, whether we are healthy or not. Hata tukiwa tumebarikiwa tuwe tunamuita. Bwana asifiwe. Asubuhi na jioni. Angalia hata mtunga Zaburi ameongezea akasema yake ni asubuhi, jioni, hata after, hata lunch time. Bwana asifiwe. Na zaidi ya hiyo hata every week. Na hiyo wiki kama siku ya leo, kama umekuwa ukiomba, uliomba kutoka Monday mpaka Saturday umekuwa ukiomba, leo omba bado hiyo ulikuwa ukiomba, zaidi ya hiyo ongezea ya Sunday. Bwana asifiwe. Zaidi ya hiyo ongezea hata ya siku nyingine. Hao wanaambiwa hata wakati mnafanya hiyo ya mwaka, bado ile ya kila siku msisahau. Bwana asifiwe. So hata wanapo celebrate hii, hata ni kusema kama leo ni mpya ya mwezi, bado wanakumbuka ya Sabato kama siku hiyo ni Sabato, na bado wanakumbuka ya kila siku. Bwana asifiwe. Kwa hivyo there is no aspect ya kuabudu ambao wanaweka kando ati leo sasa tuko na off. Bwana asifiwe. Worshiping God iwe ni kitu continuous ndani yetu. Hebu nikuulize, watu kama hao ukija uwaguse, ni nini unafanya? Hiyo sasa ndio ile usemekana unadunga Mungu jicho hivi. Bwana asifiwe. Because hawa watu wakati wote anafurahishwa na hizo sadaka zao, zinampendeza. Then kesho aone hakuna sadaka, akuja apate mumekuja kukuakalia. Bwana asifiwe. Kwa nini asiwapiganie? Mbona asiangushe mawe kutoka juu iwapige? Bwana apewe sifa. Because hawa ni wake kweli. Can we be that way nasi pia siku ya leo? Tujifunze kitu na vile Bwana alinena na kuhusu Israeli. Kumbuka kuabudu huku sio Israeli ndio wanajichagulia, ni Bwana anawafunza. Bwana asifiwe. Kumbuka hata kama ni kuabudu, you can't just do it on your own. Bwana lazima akupe ufunuo fulani. Bwana asifiwe. Na atupatie ufunuo. Bwana asifiwe. Tumwabudu kwa kweli. Bwana asifiwe. In truth, kutoka ndani ya mioyo yetu, sio ile ya kusukumwa. Ni ile unajua kwamba nitamheshimu every step of the way, every moment, kila wakati naamka asubuhi, nikienda kulala jioni, nitaheshimu Mungu. Sio kusema hii mambo imekuja ndio more important, wacha nishughulikie hii ya Mungu niweke kando. Bwana asifiwe. Israel wanaambiwa hata mnapofanya hii ya Sabato, kumbukeni ya kila siku. Hata mnapofanya hii ya kila mwezi, kumbukeni bado ya kila siku. Bwana apewe sifa. So hakuna kuabudu ambayo wameiweka kando iwe kwamba hii ndio important leo, sio ile ingine. Bwana asifiwe. Hebu abudu Mungu wewe na nyumba yako. Bwana asifiwe. Na hii unajua sio jambo ambalo unaweza sukumiliwa na mtu. Bwana asifiwe. Because tutakuwa hapa pamoja, but Monday vile kila mtu anaenda ni tofauti. Kuna mwingine ataenda atafutie Bible mahali pake ile uwekwa, afungie na aende. Sunday akifika, nani ameona Biblia yangu? Kwa hivyo hakutumia hata Saturday. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu tuangalie hawa watu na tuone, tujifunze a thing or two.
Na Pasaka ndio tunaona itakuwa ni siku moja wanafurahia Pasaka. Na hizo alafu kuna tena kula mkate ambao haijatiwa chachu the next 7 days. Bwana asifiwe. Na wameambiwa wasifanye kazi ya kawaida, watoe sadaka ya moto na sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana, sadaka ya nafaka iliyochanganywa na mafuta. Kwa hivyo zaidi ya hiyo tena watoe ile ya asubuhi na ya jioni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo bado waendelee na kuabudu. Unaweza jiuliza ni kwa nini hawa watu wanaambiwa hivi? Sababu ile ya kucelebrate Pasaka, kumbuka tulishasoma wakiambiwa tena. Bwana asifiwe. Tuliona Musa akiambiwa ambia hawa watu hivi, na hii tulisoma kuhusu ile mwezi wa Nisan, mwezi wa kwanza. But unaweza shindwa kwa nini Mungu anarudia? Why is he repeating the same thing aliwaambia watende wakati ule mwingine? Bwana asifiwe. But hebu tukumbuke jambo moja. Hawa watu ambao Mungu anaongelesha wakati huu sio wale aliongelesha wakati ule. Bwana asifiwe. Hiki ni kizazi kipya, sababu kizazi cha kwanza walikataa kusikia Mungu na Bwana akawacha wamalizike. Bwana asifiwe. Akangojea mpaka hao watoto wadogo wawe wakubwa. Na sasa sababu wamekuwa wakubwa na wako tayari, sasa Bwana anawapatia tena yale mambo alikuwa amenena. Bwana asifiwe. Ni kama anawapatia ufunuo tena. Bwana apewe sifa. So that they understand the covenant kabla wajaingia kule anawatuma wakachukue. Because wale walielewa mbeleni, walipewa covenant wakaelewa, lakini walipofika kule wakaogopa wakarudishwa nyuma. Bwana asifiwe. Now that those people are not there. Na kwa hivyo Mungu hategemei kwamba wale labda walifunza watoto wao. Bwana asifiwe. Kizazi kile kile mule hata labda hawakufunza hao watoto. Bwana apewe sifa. So God is speaking to them. Nyinyi ambao naenda kuwabariki, nyinyi ambao mnaenda kuingia katika ile nchi. Bwana asifiwe. Anawapatia jinsi ya kuabudu. Bwana asifiwe. Which means before the victory lazima tuabudu. Bwana asifiwe. Kabla tuanze kulilia victory, tushinde, ushindi, breakthrough nini, let us worship. Bwana asifiwe. Tuanze na kuabudu ndugu na dada, kabla tujaanza kulilia breakthrough pande hii, sababu wengi wetu tunakimbilia moto moto moto, lakini kwa kutembea na Mungu every day tuko zero. Bwana asifiwe. We don't walk with God. In fact, tunajua zaidi ya watu kuliko vile tunajua mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. We are not walking with God on a daily basis. Lakini sisi ndio tunataka tukienda church umoja tunaenda mwaki, wacha tuombee moto. Bwana asifiwe. But every day hao tunatembea vipi? Bwana asifiwe. Hebu tutembee ndugu na dada katika hali ya kumwabudu huyu Mungu. Tuwe na ushirika kiwango kwamba wote anakugusa ni Mungu anagusa. Yoyote anakuchokoza ni Mungu anachokoza, because anataka kukusikia. Anafurahishwa na kile kinatoka kwa moyo wako. Maombi yako inamfurahisha. Sadaka yako ile ambayo umejitolea wewe mwenyewe inamfurahisha. Bwana apewe sifa. Nyimbo zako, sifa zako, wakati uko mahali popote kule anazisikia. Sauti yako iko anasikia kila wakati. Bwana asifiwe. Siku ile anasikia imenyamaza, atashindwa kaineke, ni stima zimetoke neke. Akiangalia anapata ni jamaa fulani ndiye anakuchokoza. Atafukuzwa mbali sana. Bwana asifiwe. Sababu anataka kusikia hiyo ikitoka kwako. Bwana asifiwe. And then tunaonea hawa watu wivu tukisema kwa nini Mungu anawapendelea, but ukiangalia on a day to day basis wanamheshimu zaidi ya vile wengi tunamheshimu. Na sisi hata tuko mahali pazuri kuliko mahali wao walikuwa, because we have Christ today. Tuna Roho wa Mungu ambaye amekuja miongoni mwetu. Bwana asifiwe. Tumeinuliwa sisi ndio ni kama fulfillment ya hiyo jambo. Bwana asifiwe. Sababu sadaka already kupitia Kristo imeshatolewa. Kwa hivyo sisi hata ndio tunafaa kuwa na kuabudu zaidi. Sababu yetu sio lazima tubebane na kondoo na mbuzi na ng'ombe, but sisi ndio tunaweza ifanya in the easiest way. Bwana apewe sifa. But we don't. Tuko na shughuli nyingi, kuna mambo mengi inatusumbua, kuna mambo mengi kwa akili zetu. Bwana asifiwe. Tuna mambo mengi huku na kule, mpaka tunapata kwamba the only time tunakumbuka Mungu ni wakati tunafungua gate pale kuingia kwa kanisa. Yo, oh, kuna Mungu. Sasa ndio leo tunamkumbuka. Bwana asifiwe. But from Monday ukikutana na mtu Thursday, huyo mtu yuko mbali. Bwana asifiwe. Can we worship God, ndugu na dada? Kama vile tunaona Mungu akifunza Israel akiwaambia wamwabudu. Tuwe watu waaminifu. Kila siku sisi ni waaminifu. Bwana asifiwe. Hebu tusomee 26 mpaka 31.
Ona ningĩ-rĩ, mũthenya wa gĩathĩ kĩa irio cia mũro wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa mũkũrutĩra Jehova ihaki rĩa mũtu wa ngano ya mũhando gĩathĩ-inĩ kĩanyu kĩrĩa gĩĩtagwo gĩa ciumia-rĩ, gĩagai na ũngano mwamũre ũkoniĩ ihaki rĩa njino rĩa gũtũma mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũiguo nĩ Jehova. Hebu nirudie. Ona ningĩ-rĩ, mũthenya wa gĩathĩ kĩa irio cia mũro wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa mũkũrutĩra Jehova ihaki rĩa mũtu wa ngano ya mũhando gĩathĩ-inĩ kĩanyu kĩrĩa gĩĩtagwo gĩa ciumia-rĩ, gĩagai na ũngano mwamũre ũkoniĩ andũ othe, na mũtikarute wĩra ona ũrĩkũ wa ndũire. No rĩrĩ, rutagai ihaki rĩa njino rĩa gũtũma mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũiguo nĩ Jehova, narĩo nĩ rĩa ndegwa igĩrĩ itarĩ ngũrũ, na ndũrũme ĩmwe ona tũtũrũme mũgwanja twa mwaka ũmwe, na irutanĩrio na ihaki rĩa mũtu, o mũtu ũrĩa mwega mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta, nacio icunjĩ 3 cia 10 cia eba ng'ima irutwo nĩ ũndũ wa ndegwa ĩmwe, ona icunjĩ 2 cia 10 nĩ ũndũ wa ndũrũme ĩmwe, ona tũu mũgwanja, na harutwo thenge ĩmwe nĩguo mũhoroherio nayo. Nacio indo icio mũcirutanagĩrie hamwe na ihaki rĩa njino rĩa gũtũũra rĩrutagwo hingo ciothe, o na ihaki rĩrĩa rĩarĩo rĩa mũtu, na indo iria irutagwo cia kũnyuo cia igongona ciarĩo. Naho ha ũhoro wa nyamũ icio, menyagĩrĩrai atĩ itikanakorwo irĩ na kaũũgũ.
Ati tena katika siku ya malimbuko, hapo mtakaposogezea Bwana sadaka ya unga mpya katika sikukuu ya majuma, mtakuwa na kusanyiko takatifu, hamtafanya kazi yoyote ya utumishi. Lakini mtasogeza sadaka ya kuteketezwa kwa harufu ya kupendeza kwa Bwana, ng'ombe waume wadogo wawili, kondoo waume mume mmoja na wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza 7, pamoja na sadaka zake za unga, unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, sehemu ya 10 tatu ya kila ng'ombe, na sehemu ya 10 mbili kwa kondoo mume, na sehemu ya 10 moja kila mwanakondoo wa wale wanakondoo 7, na mbuzi mume mmoja, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu. Zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote, kwa hivyo hiyo ikosekani. Na sadaka yake ya unga mtasogeza wanyama hao, watakuwa wakamilifu kwenu, pamoja na sadaka zake za vinywaji. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa wanaongeleshwa kuhusu sikukuu hii ya majuma ambayo katika Agano Jipya ndio inaitwa Pentekoste. Bwana apewe sifa. Katika Agano la Kale tunaona hapa wakati huu wa hii siku walikuwa wanaleta the first fruit, walikuwa wanaleta malimbuko ya kwanza, walileta nafaka. Lakini tukiangalia katika New Testament tukisoma wakati huu huu kulikuwa na mavuno ya aina tofauti. Bwana asifiwe. Watu 3,000 kuokoka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kulikuwa na mavuno ya aina yake wakati Roho Mtakatifu alishuka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hii tunaona wanaambiwa vile watakuwa wakitoa sadaka, wamsongezee Bwana katika sikukuu zenu zile, sorry. Katika siku ya malimbuko, hapo mtakaposogeza Bwana sadaka ya unga mpya katika sikukuu yenu ya majuma, mtakuwa na kusanyiko takatifu, hamtafanya kazi yoyote ya utumishi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona again kuna kumtolea Mungu sadaka. Again tunaona wanaambiwa wasisahau ile ambao wanatoa kila siku. Bwana asifiwe. Hebu soma hapo Psalms 51 6, tulikuwa tumesoma hiyo. Hebu soma 51 16 to 17. Psalms Zaburi 51 51 16.
To 17.
Amu wee ti igongona ũkenagĩra nĩguo ngũrutĩre, ihaki rĩa njino-rĩ, tirio we ũngĩkenio nĩrĩo. Magongona ma Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku, ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera-rĩ, we Ngai ndũngĩmĩira.
Ati maana hupendezwi na dhabihu au ningeitoa. Wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu hata udharau. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ibada tunaona hapa, hawa watu walikuwa si ati ni wao walisema vile watakuwa wakiabudu, but Mungu ndiye aliwaambia vile wataabudu. And again tunaona hii kuabudu Mungu ilikuwa ni jambo ambayo sio tu ya msimu, sio kitu inafanyika wakati fulani inaisha, but ilikuwa ni jambo ya kudumu, ni jambo ambayo inaendelea kila siku. Bwana asifiwe. Na again tunaona Bwana akiwatayarisha, sababu kuna kitu ambayo imewangoja kule mbele, kuna ushindi, na sasa Bwana anawatengeneza afya yao ya kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Spiritually wawe tayari kuingia kule na kuchukua kile ambacho Bwana amewapokeza. Bwana asifiwe. Because kuna vile hata vile Bishop amekuwa akisema kuna mtu hata unaweza patia pesa mingi dakika hii but still haitamsaidia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana anawatayarisha hawa watu ili wapate kwenda na kupokea kile ambacho amewawekea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu katika hii mambo ya Mungu, can we meditate day and night? Bwana asifiwe. Ndani ya neno la Mungu tuzame ndani yake. Katika mambo ya Mungu yale ambayo yanatufunza, tuwe watu wa kuomba hata zaidi, tuwe watu wa kumtafuta hata zaidi. Hata mtu anaweza kukuuliza kwa nini unaomba sana, kwani nini unaitisha? Sababu kuomba sio tu kuitisha kitu. Bwana asifiwe. You could be praying sababu ya ushirika wako na Mungu wako, ni sababu ya vile umempenda Mungu wako. Bwana asifiwe. Mpaka inafika mahali sasa hata sio kuitisha, unaitisha jambo. Katika hii maombi ni kuanza kukumbuka kule alikutoa, kule ulianzia, kule ulikuwa humjui, vile alikuja akakuchukua, akakuongoza, akakupeleka mahali fulani ambao hukudanganywa, labda ulipewa ukweli wa Mungu. Bwana asifiwe. Nawe ukamjua na ukaanza kumfuata. Kule kote alikuokoa. Hateka ile shodhe umekuwa ndani yazo, hatari zote zile umekuwa ndani yazo, na vile amekuokoa, unakuwa na wakati wa kukumbuka mambo kama haya. Bwana apewe sifa. Again, unakumbuka mpaka sasa dakika hii yale ambayo amekutendea siku kama ya leo, mahali umefika siku ya leo. Again unaanza kukumbuka ile amekuwazia, ile iko mbele. Bwana apewe sifa. By the time umalize kuabudu, Bwana asifiwe. Hata kuna mengine unaweza pata imekuja na haujaitisha. Kuna mambo yamefanyika na hata hukusema. Bwana apewe sifa. Just because ya ushirika huo ambao uko nao na Mungu wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu tushikilie huu Mungu, tudumu ndani yake, tumtafute kila wakati, tumuitie jina lake kila wakati. Hata Paulo ungemuuliza, Paulo angekuwa ni mtu ati amenyamaza ati na hinya wa Ngai. Bwana asifiwe. Hata alikuwa pia anajua hiyo siri, alikuwa haachi kwenda mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe alikuwa bado huenda kunena na baba yake. Bwana asifiwe. Hata unaweza jiuliza ni dhambi gani anaenda kutubu na yeye ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Alikuwa hata before. Bwana apewe sifa. But still kuna ushirika na Baba. Bwana asifiwe, ambao tunaona Paulo hata akitafuta. Nasi Wakristo wengi hapo ndio tunapotelea. Because when something happens to us, tukifanyiwa jambo inakuwa ni kama hiyo ndio mwisho, hiyo ndio nilikuwa nataka and mimi nimetosheka. Ni kama umeingia supermarket ukanunua kitu, hakuna haja ya kukaa pale supermarket tena. Dodogeria au ugore ununue unga na mafuta alafu uzidi kukaa hapo. Hata watu watakuuliza ni nini ingine unataka. But kwa Mungu sio supermarket. Hebu tudumu hapo. Bwana asifiwe. Tuendelee kumwabudu, tumuendelee kumsifu, tuendelee kumuinua juu, naye Bwana hakika atatutendea mengi na mema. Bwana asifiwe. Acheni tufike hapo ndugu na dada kwa sasa, na Mungu na wabariki.